The MP, we need to agree how I will support the church activities, kwa sababu tumeambiwa tusifanye mambo ya harambee za hadharani mpaka sheria mpya ziwekwe za kutuongoza katika hiyo sehemu. Sisi tutaendelea kujenga makanisa na ni Mungu amesema tufanye hivyo, sio sisi tumejiamulia. Na pia sisi ni Wakristo. Hakuna mahali imeandikwa ati ukichaguliwa kama kiongozi Ukristo wako umeisha. Kuna mahali imeandikwa hivyo? Sisi sote ni Wakristo. So we continue doing our Christian obligations in humility. Na kama kuna mtu amekosewa mahali na tabia zetu, tunaomba msamaha. Tungetaka tuendelee pamoja kujenga makanisa yetu, kwa sababu hata sisi tunatafuta kuwa na nafasi katika ufalme wa mbinguni wakati ufalme wa duniani utaisha. Na unajua kuna watu watashangaa wakituona huko, hata sisi tukifika huko. Sababu there are people who judge others. Kuna watu wamejiamulia ati wao wanajua ni nani atafika kule. Kuna watu watashangaa wakituona pale. Mimi siwezi sema kama nitakaa mbele, hiyo siwezi, lakini Biblia inasema afadhali siku moja katika hema kuliko siku 1000 sijui huko nje. Afadhali siku moja katika hema la Mwenyezi Mungu. So hata nikifika nikae huko nyuma ni sawa, bora nifike pale. Si namna hiyo? Muombee nchi yetu, muombee rais. Na mimi naenda kuambia rais, mmemwambia mko na yeye. Ni kweli? Uko pamoja na rais? Mungetaka tufanye kazi na Emmanuel Wangwe? Tufanye kazi pamoja mambo ya kisiasa na maendeleo.